Wakenya hawakubali kabisa kuhusu wewe.
Hamna, Wakenya wamenikubali. Unajua ile kuungana nchi nzima, kukubaliana kwenda kwamba tunaenda kuripoti akaunti ya huyu mtu ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nimekifurahia sana, kwa sababu wameacha kazi zao, wameacha kila kitu walichokuwa wanafanya. It means inaonekana Wakenya hawana kazi. Sasa inatakiwa niwape kazi za kufanya, umeelewa? Hawana kazi, na ndio maana wameamua kukubaliana nchi nzima, vijana wasiokuwa na kazi waingie TikTok, wasearch jina langu, waende wakaripoti kwamba huyu tunataka tumfungie akaunti.
Wakenya wamekuripoti TikTok.
Ile ni appreciate. Wamenifungia akaunti TikTok
Au bado kusema nataka kununua vijana wa Kenya. Wakenya wako na soko kweli.
kwa sababu ndio kwanza nimeanza kushika tu akili zao mpaka wakaanza kupelekana kwamba twende tukaripoti. Ni moja kati ya kitu kikubwa. Unajua ukiwa na kitu ndio watu wanakaa kukujaji na kukuzungumzia na kupanga vitu kuhusu wewe, lakini ukiwa huna chochote, mfano mtu asiyekuwa na adui ni mpumbavu, mtu asiyezungumziwa na watu wote ni mjinga, mtu ambaye hachukiwi na watu naweza nikasema ni takataka ambayo haijawahi kuwepo. Ina maana wewe huna impact yoyote kwa jamii. Ukiona unazungumziwa, watu wanakuchukia, watu wanakuona kama wewe hufai, watu wakikuona wanachukia, jua kabisa una kitu. Na watu hawachukii. Wewe ushamuona mtu anamchukia chizi? Wewe hapo ulipo ushamchukua chizi? Yaani chizi umeenda unamchukia kabisa, eti mimi yule chizi na mind kinoma noma, kichana okota makopo. Ushamuona? Watu wanachukia watu wenye kitu. Ukiona kuna watu wanakuchukia, jua una kitu. Mimi wa Kenya wanafanya vile kwa sababu wananipenda. Na mimi siwatukani kwa sababu nawachukia. Nawatukana kwa sababu nawapenda na nataka wabadilike.
Nataka nikuulize kwamba lakini wewe pia Wakenya unawapenda.
Wakenya ndio maana nawaongelea. Umeelewa? Kwa sababu kwenye East Africa, tukiongelea East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, wapi? Wakenya wanachotuzidi ni umoja. Wakenya wana umoja kinoma. Watanzania tuna umoja wa kipumbavu.